Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga wana mambo ambayo wanayapitia kweli kweli, yanatia simanzi na huzuni kwa mashabiki zao kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi. Mechi ya tatu mfululizo wakiweza kupokea kichapo, tena sio kichapo kidogo, kichapo kikubwa kabisa. Michezo mitatu wamepoteza kwa jumla ya idadi ya mabao takribani 6. Azam walifungwa bao 1, Tabora bao 3, lakini wakaja kupokea kichapo cha bao 2-0 mbele ya klabu ya Al Hilal katika ufunguzi wa hatua ya makundi kuzitafuta robo fainali katika makombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga unaambiwa wana surprise kubwa ambao wanataka kuifanya katika mabadiliko yao. Ni surprise gani hiyo? Tutakwenda kujua hapa hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tundo jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuungane mwanzo mwisho kuweza kuangazia kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo klabu ya Young Africans unafahamu ya kwamba wameweza kupokea kichapo cha bao 2-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal, mbele ya kocha Ibenge akiendeleza ubabe wake dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yanga wana malalamiko mengi kuelekea kwa uongozi wao juu ya kumfukuza aliyekuwa kocha wao, kocha mwenye neema kweli kweli, kocha ambaye alipendwa na mashabiki wa soka, hata wapinzani walikuwa wameanza kumfurahia kwa mpira ambao alikuwa akiweza kucheza. Wachambuzi waliishia kuweza kuitaja Yanga kama klabu bora kweli kweli kwenye kati tofauti. Tumuwai kumuomba msamaha mapema Gamondi, uzuri bado yupo Tanzania. Unaambiwa kwamba washabiki wa Young Africans wanasikika katika marumbano wakiendelea kufuatilia mechi Al Hilal dhidi ya Yanga. Walikuwa wakisikika wakisema, vipi hadi sasa kuna lolote la kiufundi imebadilika au kipi kimebaini kutoka kwa kocha Sead Ramovic ambacho nadhani Miguel Gamondi kilimshinda Yanga. Wanataka kutubu kuomba msamaha kwa kocha Miguel Gamondi ili aweze kurudi ndani ya kikosi cha mabingwa soka la Tanzania. Kwa kile kinachoonekana ni kwamba mpira ambao walikuwa wakicheza chini ya kocha Miguel Gamondi ni kama vile mambo yanazidi kuonesha kwamba Miguel Gamondi alikuwa bora na akupaswa kuweza kufukuzwa kwa wakati kama huo. Sasa unaambiwa uongozi sio kuwa na mamlaka, ni juu ya kuwatunza wale walio chini ya usimamizi wako. Hii ni kauli ambayo aliwahi kuitoa Master Gamondi alipokuwa akiweza kuzungumza. Ni kauli ambayo kwa sasa kinachoendelea pengine lawama zinapanda juu ya uongozi wa rais wa klabu ya soka ya Young Africans. Mwambieni asipobadilika Yanga aliyoijenga yeye mwenyewe itambomokea mikononi mwake. Mdau ameandika hivyo, ya kuyabadilisha anayajua yeye mwenyewe. Kubwa zaidi asiishie kuwasikiliza wale anaowapenda zaidi. Akumbuke pia unaweza kupatia kila wakati, lakini pia Kuna wakati utakosea pia. Hakuna maamuzi ya hovyo ambayo uongozi wake uliofanya kama ya kumtimua kocha wa maana wa aina yake ambaye ni Miguel Gamondi. Tuko hapa tumekaa pale, kama asipoweza kumrudisha Miguel Gamondi, Yanga haitoweza kufanya vizuri. Ni maoni ya mdau akiweza kuandika hivyo kwa kile ambacho kinachoonekana mpaka sasa hivi. Atafika kweli Krismasi, kocha mpya wa Young Africans ambaye ni kocha mpya. Tatizo kubwa linalo wakabili wachezaji wangu ni kukosa utimamu wa mwili, yani fitness, na hili litatatulika kwa kunipa muda, japo siwezi sema nitalitibu kwa muda gani, labda wiki 3 au zaidi nitaweza kulitatua. German Machine akiweza kuzungumzia hiki ambacho kinafanyika sasa hivi. Lakini wanasema ya kwamba pengine usajili ambao ulifanywa dirisha dogo la usajili ndio hiki kinachotokea sasa hivi, yani ni malipo ya kile ambacho kinachotokea. Wanasemavyo wao, wanasema Augustine Okrah, Jonathan Mkude, Clatous Chama, Jean Baleke, hiyo ndio orodha ya wachezaji walionyakuliwa na Yanga baada ya kuitumikia Simba Sport Club, lakini hakuna hata mmoja aliyepata kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha makocha wa wananchi. Walifanya usajili wa kisiasa wakiamini wanawakomoa watani zao, kumbe wanajikomoa wenyewe. Mashabiki wakiweza kuandika hivyo juu ya kile ambacho wanachokiona kikiweza kutokea. Duru zinasema kuwa huenda kocha wa Yanga Ramovic akavunja rekodi kwa kufutwa kazi kabla hata kupokea mshahara wake wa kwanza, na hii ni kutokana na kukosa ushawishi kwa wachezaji. Unaambiwa wachezaji hawamuelewi kocha mpya Sead Ramovic. Hizi ni taarifa za ndani kabisa, lakini jambo la kushangaza, baada ya michezo 7 hatimaye TS Galaxy ambao alikuwa akifundisha kocha Ramovic ya Afrika Kusini imeshinda mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu Afrika ya Kusini baada ya michezo yote 6 chini ya German Machine, Sead Ramovic kupigwa 4 na sare michezo miwili. Leo chini ya kocha mpya Adnan Beganovic ameshinda 3-1 dhidi ya Sekhukhune ambayo ipo nafasi ya 6 kwenye ligi huko. Hapa nazungumzia nchini Afrika Kusini. Yanga ni timu kubwa, tulichokifanya ni kucheza kwa tahadhari. Kipindi cha kwanza hatukuwa na mikakati ya ushindi, lakini kipindi cha pili ndio tulihitaji ushindi. Mpango huo ulikuwa ni kuhakikisha tunamshambulia huku tukilinda lango letu kwa tahadhari kubwa, baada ya kuona kipindi cha kwanza wapinzani wameshindwa kutufunga, amesema kocha mkuu wa Al Hilal Florent Ibenge, akiweza kuweka wazi kile kilichoweza kutokea. Lakini kocha mpya wa Yanga aumizwa na matokeo. Inaumiza, nimeanza matokeo mabaya ya kipigo. Kama timu kubwa tunarudi kujipanga na mechi zijazo. Tunajua tuna mechi nyingi mbele, tunahakikisha tunafanya vizuri. Ukiangalia utimamu wa wachezaji upo chini kulinganisha na aina ya soka ninalotaka kucheza. Ni vitu tofauti, hivyo kuna kazi ya kufanya kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Huu ni mwanzo, bado kuna mechi zingine za kucheza ambapo tuna wakati wa kusahihisha makosa ambayo yametokea, ikiwemo kushindwa kuzitumia vizuri nafasi tulizo tengeneza. Unaona bana, akiweza kuandika hivyo ama kulizungumzia jambo lake la kupoteza katika mchezo huo. Lakini ikiwa Young Africans wao mashabiki zao wanataka kocha huyo aweze kurudi, kocha wa mpira, kocha wa boli, kocha wa vipigo 5-5 zilikuwa zikiweza kutembea mara nyingi kweli kweli, watu wakaanza kuihofia Yanga barani Afrika. Lakini kwa sasa mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wao, licha ya kwamba bado status inazungumza kama Yanga ni moja kati ya timu tishio. Ikiwa imetimia wiki moja tangu kuachana na klabu ya Yanga, alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi leo asubuhi ameonekana uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akiondoka rasmi nchini Tanzania kwa shirika la ndege la Uturuki. Gamondi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii amewaaga mashabiki, wanachama, wachezaji na wadau wote wa Yanga Ujumbe huu nashukuru sana, asanteni wananchi, wachezaji wangu na kila mmoja. Imekuwa ni wakati mzuri, najivunia kuwa sehemu ya Yanga kwa wakati wangu, daima moyoni mwangu mtaishi. Unaona bana, Gamondi ambaye ameweza kuandika ujumbe huo alipokuwa akiagana na mashabiki na pamoja na baadhi ya wadau ambao walikuwa wakiweza kufurahia soka lake ndani ya kikosi cha Young Africans. Gamondi alifutwa kazi rasmi Novemba 15 na mikoba yake ikaarisiwa na kocha Sead Ramovic masaa mawili baada ya kufutwa kazi. Ramovic ameanza kwa kichapo kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo mambo yako hivyo, mashabiki hawaelewi, wanamtaka kocha mpya. Kocha mpya, mambo bado hayajakaa vizuri. Gari alijaweza